Kwa uwezo wa Allah tuhitaji yani tumalize hivi kama yani tulivyokuwa leo.
Kama umepoa kidogo hivi.
Sijapoa. Yes, nani Jeni, hii unajua kumi la rehema. Wewe unaona unavyopendeza? Yaani ili umependeza kamera, umeona Jeni alivyopendeza kwamba hili ni kumi, kumi la rehema, yani kwamba kumi la kuhurumiana.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Geita Gold leo mechi yetu ya kwanza na huu mwezi wa Ramadhani leo chungu tatu amefungwa goli moja. Kwa hiyo ili yani kwa ili tupo kwa ajili kwenye huruma. Umeona? Na kumi ndio watu wanapendeza.
Sio kama kawapigia pira kubwa sana. Yaani uwezo wenu wa leo umeishia pale.
Hamna. Yani so yani kwamba mwalimu kwamba alichokifanya kwanza kafanya kitu kikubwa, kafanya rotation kubwa sana kwenye kikosi. Kwa sababu Jumapili tuna mechi yetu kubwa. Unajua mechi ya Jumapili sisi ndio tunaenda kutangaza ubingwa. Sisi kwa sababu tukimfunga Azam.
Kwa Azam.
Tukimfunga Azam, wewe unafikiri je, ni kuna mechi gani ambayo mbele sisi tunaweza tukapoteza?
Bado mtani wenu Simba.
Ndo labda anakuja tufanye ndo amekuja ni.
Jipanga.
Tuseme kama ulivyohitaji wewe. Maana yake umesema bado mtani wetu Simba.
Bado pia naye sikajipanga jamani.
Ndio nasema ndo kasikajipanga.
Kuna wengine pia ambao wanashiriki ligi kuu wamejipanga na wao.
Yani sisi baada ya kwamba hiyo mechi ikija ya Jumapili kwamba Azam akishakufa, sawa? Sisi na kule ndo basi. Wewe unaamini kwamba Simba atakuja kutosia, atakuja kuchukua pointi tatu?
Ni mchezo, inawezekana.
Kwenye mpira inawezekana. Yaani hilo mimi siwezi kupinga, si ndio? Lakini kwamba sisi tunapokuwa na shida, na maana tukisema hapa mechi ya Simba tukitoa sare au tukimfunga Simba, sisi na ndo basi. Na maana sisi mechi ya Jumapili mechi muhimu, ndo maana leo Gamondi ameweka hivi watu.
Kwa nataka kusema kwamba leo Gamondi kapumzisha watu, lakini mbona wamecheza wachezaji wakali wote wa Yanga?
Wote wamecheza lakini kwamba hawajacheza dakika 90. Yaani kwamba unajua kwenye game inavyokuwa, mwalimu anakuwa na plani zake na plani ambazo zilikuwepo, ndio kwa mfano kama vile wewe anacheza dakika 45 njoo pumzike. Wewe cheza dakika 30 njoo pumzike. Alafu muona Geita Gold, japokuwa sisi kwa upande wetu tunasema bana kwenye huruma naona si umwezi si vipi. Mwisho wa siku anacheza sana alafu umeona mchezaji wetu kama vile Kibwana kaumia, hatujui lini atarudi uwanjani. Umeona? Lakini yote tisa, kitu muhimu sana ile pointi, zile pointi tatu juu na yani pointi tatu na sisi kwenda kukaa pale juu.
Sawa. Mmewapata Mamelodi Sundowns ambao nilikuwa nikizungumza na ninyi mashabiki wa Yanga, mlikuwa mnasema tunamtaka yeyote robo finali ligi ya mabingwa Afrika ameingia, lakini naona kwenye mitandao kuna wengine kama wanasema wao tulikuwa tunatania. Wewe vipi, ulikuwa unatania au ulikuwa unamtaka kweli?
Mimi hata ningesema kama hata niko natania, niko nasema bwana niko natania, niko nasema kweli, si ndio?
Huyu hapa.
Lakini kashakuwa huyo hapa, umeona? Kwa hiyo kinachofanyika muda huu kwamba sisi hapa wana Yanga, si ndio? Tuna yani na benchi, tuachia benchi la ufundi na wachezaji wetu kwamba watatupa nini kwenye mechi, si ndio? Kwa kifupi sio mechi rahisi, si ndio? Mechi ni ngumu, umeona? Hakuna yani mkikuta mshabiki wa Yanga anakuja au mshabiki anakuja anasema kwamba mechi rahisi kama ndugu zetu, kwa sababu niliwaona kwenye clip fulani hivi nilikuwa naona kabisa walikuwa wanashangilia kwamba Kagewa Yanga, umeona?
Walishangilia kumpata Al Ahly na wao.
Na wameshangilia Al Ahly, si tunasema alhamdulillah. Wako wengi jeni ambao hata mtani wako wanasema Mungu tupe Al Ahly, kwa sababu ukiangalia kwenye watu sio kwa watu watatu.
Kwa Al Ahly wanamudu
Ndio kwa sababu sio anakuja hapa anafunga goli moja, akaenda kule anafungwa chuma tatu, chuma nne, chuma tano, anaondoka. Kwani kuna siku gani Simba alimtoa nani? Sema wanachokiamini wao kwamba yani wanachojua kwamba tunakataa aibu ya nyumbani kufungwa na kwenda ugenini kufanyaje? Kufungwa, kwa sababu Al Ahly akija anacheza yeye kwamba mimi mechi nitoe sare au nifunge goli moja. Umeona hiyo mechi ya kule wewe ndio unajua unaenda kufanya nini. Kwa hiyo hicho ndio chofurahia wao. Sio kama kufurahia na kumtoa yule Al Ahly, uongo. Yani kwa hilo tunaongopeana. Umeona kazi? Ndio maana hata sisi Yanga tunataka tujipange mechi ya naniu ya Lupaso hapo. Sawa.
na Mamelodi.
Mamelodi afe. Afe hata goli tatu. Umeona? Tukitoka hapo tukaenda kwao chochote ndio tukakifanya. Sisi tuna uwezo huo. Umeona? Na hizo kaza kikatokea kwenye mpira. Umeona?
Sema wataimbieni masongi wale nao.
Kina nani?
Mamelodi Sundowns wana masongi yale.
Masongi, na sisi tutaimba Masongi.
Afu mnaye Skudu atacheza, atasaidiana nao.
Na sisi naye anatuchezesha na sisi tunaingia uwanjani. Umeona? Kitachokuta mimi sijui kitu gani, lakini naamini kwamba tutagawana mechi.
Mtagawana mechi ukimaanisha nini?
Kwa sisi hapa kwa Mkapa sisi tunaondoka na yani pointi tatu na magoli hata matatu hata mawili, twenda kumalizana nao kwao.
Na kwao mnagawana?
Na kwao tukiwafunga goli mbili sisi kwao tunaenda kujua hapo nini tunakifanya.
Kwa huna wasiwasi kabisa kuhusiana na Mamelodi.
Sina wasiwasi na wanangu. Chochote kitotokea kwamba kwanza si rais wetu sasa kwamba mimi nataka kuingia kwenye makundi, tuliingia kwenye makundi, si ndio? Kimekuja hizi zinakuja zote hizi bonus. Tumeenda kwenye robo, leo tunatafuta robo kwenda kwenye nusu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwamba kama atatuambia kwamba bwana Yanga mwaka huu ndo wenu, mtaingia robo na tunaingia nusu. Na kama tukiingia nusu, je, ni sisi ndo tutakumbania finali.
Ingia nusu mpaka finali.
Finali. Yaani kama nusu tunaingia tunafunga Mamelodi. Sasa mtu gani ambaye anaweza kutuzuia?
Niwatakie kila la heri.
Kwa mwezi wa Ramadhani na hii funga yangu, Mwenyezi Mungu naye atufanyie wepesi vile vile kwenye hili. Kama wewe Jeni ulivyopendeza. Umependeza sana. Na kila siku anakuwa hivyo hivyo.
Asante sana. Asante. Niombe kheri.
Anakujalia Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba kitu kimoja.
Inshallah.
Mpenja kama ananisikia, naomba ujitahidi upande ndege uende Sauzi.
Nipande ndege niende South Africa.
Uende Sauzi, unapambana sana. Kwa nini yani uko wapi si wapi upande ndege uende Sauzi? Yaani upambane hii, mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Jeni apande ndege aende Sauzi.
Tunamwambia Mpenja hivyo.
Namwambia Mpenja, yaani vyovyote aweza, kama hawezi tuambie sisi wanayo tuweke mchango.
Mko tayari kunichangia kwa niende South Africa?
Tunakuchangia sisi. Tunakuchangia uende Sauzi.
Bwana.
Ukapambana kwa watu wanavuka kwenye hoteli hivi, yani maisha yawe hivyo.
Unapenda vibe langu eh?
Nalipenda sana. Unapambana, unajua katika watu ambao wanapambana unapambana sana. Ila kuna upande mmoja unapendelea.
Napendelea tena?
Ndio.
Wapi?
Utajua mwenyewe.
Mapya limenikuta jambo. Mimi tena naomba jamani napendelea. Basi nikutakia usiku mwema mwana Yanga.
Na wewe pia.
Asante sana. Wanayanga, shangwe, furaha imekuwa ni kubwa, bado imani yao wanaamini ya kwamba timu yao iko bora na wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hii ni baada ya kutolewa draw ile ambayo ilichezwa kule mjini Cairo nchini Misri ya robo finali Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini hapa ametoka kumfunga Geita Gold goli 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mimi jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Bwana.